Bila kujali sauti ya ndani inakwambiaje, bila kujali unajiona mtu gani kwa sasa, bila kujali hali ya maisha unayopitia kwa sasa, bila kujali matatizo yanayokuandama, ila wewe unawaza nini baada ya hali kama hiyo? Una fikra gani miaka kadhaa, miezi kadhaa au siku kadhaa baada ya tatizo kutokea? Picha utakayoiona mbeleni baada ya jambo baya kutokea kwenye maisha ndo uhalisia na kitu utakachokipata hapa duniani. Watu wengi baada ya kupitia maumivu makubwa kama hayo wanaona kifo mbeleni. Hicho kitu unapokuwa unakiona vile, ina maana ndo kitu kitakachokutokea. Inawezekana unaweza ujikute kwamba kama uliona kifo baada ya tatizo fulani, kama uliona kushindwa baada ya changamoto fulani, kama uliona kukwama, kutofika mbali, kutokuwa mtu wa aina yoyote au mtu ambaye atakuwa mtu mkuu baada ya tatizo fulani kutokea, basi hayo ndo majibu ya maisha utakayoyapata. Lakini leo ukianza kuona picha halisi ya ushindi, ukianza kuona picha halisi ya mafanikio baada ya tukio baya kutokea kwenye maisha, hiyo ndo njia pekee itakufanya uwe mtu mkuu bora aliyefanikiwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Wenzake mbele ya Daudi wakiwa wanamuona Goliath kama ni chanzo cha kifo cha Daudi, lakini yeye nyuma ya lile tatizo, nyuma ya yule adui, alikuwa anaona ushindi, kibali, mafanikio na ufalme. Wengine wakiwa wanaona kufa baada ya tatizo fulani, wengine wakiwa wanaona kushindwa baada ya changamoto fulani, wengine wanaona kukataliwa baada ya hali fulani ya kimaisha au mwendelezo fulani wa kimaisha au kwenye process ya kupata kitu fulani. Wewe ona uwezekano. Unaenda kuomba kazi, acha kuona kushindwa, ona kupata kazi. Unataka cheo, acha kuona kukosa cheo eti kwa sababu kuna watu wengi wamesoma kama wewe na wana vyeo tayari. Ona wewe unaweza. Inawezekana unataka uwe tajiri mkubwa aliyefanikiwa, acha kuona watu walioshindwa, anza kuona watu waliofanikiwa, na wewe anza kuiga tabia za watu waliofanikiwa. Mafanikio yoyote unayoyajua hapa duniani yanaendana na tabia, kanuni na nidhamu binafsi. Watu wengi walitaka wafanikiwe, lakini kwa sababu ya baadhi ya tabia zao mpaka leo hawajawahi kufanikiwa. Kuna watu wengine walitaka kufanikiwa hapa duniani, lakini kwa sababu hawakujua msaada wao uwe ni nani, mpaka leo wanapata, lakini baadaye wanashuka kwa ghafla. Chukulia mfano wa watu wengi hapa duniani ambao walianza vizuri kwa kujituma, kwa kupambana na kutengeneza pesa nyingi, lakini kwa sababu hawakuweza kumwamini Mungu, kwa sababu hawakuwa na msaada wa Mungu, ile pesa ilikuja kukateketea, ikapotea kabisa. Nataka nikwambie hivi kwamba kwa kila process ya maisha yako mbeleni ona ushindi, lakini ushindi ule uone umo ndani ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini Mungu amesha kutabiria mambo mengi, akasema baraka za Mungu zitatajirisha wala zichangamani na huzuni. Lakini Mungu anakwambia hivi kwamba nitakupa nguvu za kupata utajiri. Na wewe leo unataka nini kwenye maisha yako bila kujali ni hali ngapi umepitia? Unataka uwe nani kwenye maisha bila kujali kwa sasa wewe ni mtu gani? Unataka ufanye nini baada ya miaka kadhaa, miezi kadhaa, wiki kadhaa, hata bila kujali sauti yako ya ndani au mazingira ya sasa unaopitia. Ukiendelea kuishi maisha yako ya sasa yakadefine hatima ya maisha yako, kila wakati wewe utakuwa ni mnyonge, kila wakati wewe utakuwa ni mdhaifu, kila wakati wewe hutaweza kupiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo anza kuona picha ya ushindi mbele ya maumivu. Anza kuona picha ya kufanikiwa hata kama leo unalia. Anza kuona picha ya kuwa mtu mkuu hata kama leo uko chini na unadharaulika. Anza kuona picha ya heshima hata kama leo unapuuzwa na kuonekana wewe hufai na hauna thamani hapa duniani. Leo ni siku yako ya kubadili maamuzi yako. Fanya maamuzi ya busara, fanya maamuzi ya ukuu, fanya maamuzi ya kuwa mtu mkuu hapa duniani. Hakika utakuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu anawapenda sana na mimi nawapenda. Thank you. Be a shining star. Thank you for watching.